Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu hapa naona kila mmoja amefunguka lake baada ya kumwona aliyekuwa bodyguard wa Diamond Platnumz.
Sawa. Yep.
Bodyguard wa Diamond, Mwarabu Fighter.
Bonge la bodyguard, bodyguard maarufu.
Bodyguard maarufu sana.
Unajua yule mwingine bodyguard wa Diamond mimi simjui hata jina.
Yule kidogo hajajibrand.
Yule hata tunamjua tu ni bodyguard wa Diamond ukimwona kwa picha, lakini Mwarabu Fighter.
Unajua hata Mwarabu Fighter pia jina lake lilikuwa sana baada ya kuwa anatajwa tajwa sana kwenye mashow, wanamuita Mwarabu Fighter, Fighter, Mwarabu Fighter.
Yeah. Mwarabu Fighter. Okay.
Alafu hata jina lake tu limekaa kiswaga swaga fulani hivi.
Kaya Mwarabu Fighter ni afu mcheki mshikaji yuko nunda nunda kweli. Eh?
Sasa Mwarabu Fighter bwana alikuwa kwa Diamond, lakini kwa sasa hivi kuna picha hapa ambayo wadaku bwana wameweza kuposti ikimuonesha yupo na Alikiba.
Yeah. Sawa.
Watu wengine wanasema kwamba yupo na Alikiba mwaka mzima bwana.
Okay. Da.
Wengine wakaja hapa, naona kuna comment wanasema si tulikubaliana kwamba Alikiba atumie bodyguard, vipi tena? Mwingine anasema kwamba si alisema analindwa na Mungu huyu jamani.
Kulikoni tena?
Unakumbuka Alikiba alisema kwamba yeye hawezi kutembea na mabodyguard kwa sababu hawa ni wananchi wenzangu, binadamu wenzangu.
Yeah. Bodyguard, sihitaji bodyguard. Ni binadamu wenzangu.
Ukitaka kunipiga shaba unanipiga na kufa.
Unapiga tu kwa sababu.
Kwa sababu mimi nalindwa na Mungu bwana.
Okay.
Unaona sasa, baada ya kuonekana yupo na Mwarabu Fighter, huyu hapa akaja akasema Mwarabu Fighter amekuwa bodyguard wa Alikiba, alafu akacheka. Huyu mwingine anasema kwamba mbona ana mwaka sasa, ujui ulikuwa wapi wewe? Huyu mwingine akasema kwamba nani kasema au umesahau kama mechi kwamba mechi moja wa mdhamini kwamba kama mechi mmoja wa mdhamini ni Asas na Mwarabu, kwamba na Mwarabu naye ni mmoja kati ya mabalozi uchwara wa Asas kama alivyokuwa kina Ankozumo. Kiba alishasema ulinzi wa Mungu unamtosha, over. So huyu hapa anasema kwamba Mwarabu Fighter sasa hapa amesema kwamba au umesahau kama mechi mmoja wa mdhamini ni Asas. Sijui ana maana gani. Lakini hapa anasema kwamba hao wote ni mabalozi wa Asas.
Mabalozi wa Asas. Okay.
Unaona? Umeongea sasa kwamba maisha yanakwenda kasi kweli kweli jamani. Kwa sababu kwamba yani huyu si atalindwa na Mungu, kwamba kwani huyu si atalindwa na Mungu. Sasa imekuwaje tena natelewa anatembea na mabangsa? Kwa sababu kwamba jamani tulikubaliana Kiba analindwa na Mungu, kulikoni tena? Kwa sababu kwamba toba, mbona dunia kigeugeu? Kujisemea FM kwamba FM Kademia kwamba dunia ni kigeugeu bwana. Anasema mimi najisemea tu FM Kademia. Unajua huyu wimbo Umejaa sawa kwamba kawaida ndo kazi yake bwana, anarinda mpaka kwenye maharusi.
Wimbo huo ninaupata.
Sijajua mnashangaa nini sasa.
Okay. Mwarabu Fighter.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani tatizo liko wapi jamani? Kwa sababu kwamba wanachochana hawa. Kwa sababu kwamba maisha bila hela ni sawa na gari bila mafuta.
Kwamba pesa inahitajika.
Hapa ana maana gani?
Maisha bila hela ni sana gari bila mafuta haitembei. Hautembei mwanadamu.
Si ndio manake hapa analinga nini kuhusiana na picha ya Alikiba sasa hapo?
Sijaelewa hapo, si kwenye uhusiano.
Huyu mwingine anasema kwamba bodyguard kama bodyguard, kwa sababu kwamba ila king bwana, kwa sababu kwamba huu ni msafara wa mamba, hawa si mabalozi wa Asas hawa. Kwa sababu kwamba kaka yake Sadala, kwa sababu kwamba kijana wa Sadala huyo, kwa sababu kwamba maisha haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba njaa kali Mwijaku, Jimodaku, kwa sababu kwamba anatafuta chakula mwacheni. Kwa sababu kwamba dunia inaenda kasi mno, sijashangaa Lizer Classic akawa producer wa Harmonize.
Mambo yanaenda moto.
Ayoliza.
Ayolize yuko kwa Harmonize.
Yuko kwa Harmonize.
Lakini Mwarabu yeye ni mfanyakazi huru.
Yeah.
Anaweza akachukua na msanii yeyote. Kwa hiyo labda kitu ambacho nashangaa watu ni kwamba Alikiba sasa kwamba yeye hawezi kulindwa na bodyguard kwa sababu wote ni binadamu.
Lindwa na bodyguard. Yeah.
Kwa sababu hawezi akamzuia mtu yeyote kama anakuja kumjeruhi, anaweza akamjeruhi hata bodyguard na yeye na msanii mwenyewe akajeruhiwa. Kwa hiyo hicho kidogo ndo watu wanashangaa, lakini hii Mwarabu Fighter kwenda kule na sio kesi kwa sababu yeye ni mfanyakazi, yani ni mtu huwa amejiajiri.
Yeah.
Alitoka kwa Mondi akafungua kampuni yake ya ulinzi, akawa mabodyguard ni ana train, baadaye wakawa wana watu wakihitaji mabodyguard wanakuja kuchukua.
Akafungua kampuni yake. Wanafuata pale, anaenda.
Nimeona kina Irene Uwoya, Unaona vitu kama vile. Kwa hiyo ni kawaida.
Huyo mwingine anasema kwamba kikubwa maslahi tu yapo upande upi. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba, akasemaje huyo? Naona comment hapa za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba wamefuatana tu hapo kwenye kwamba wapo wote Iringa, kwa sababu kwamba ni mchezaji wa Alikiba kamsajili kwa free transfer. Mwingine anasema kwamba huyo jamaa ana siri zote za Sakada.
Sada.
Ameandika Sakada. Kwamba huyo jamaa ana siri zote za Sadala.
Za Mondi. Of course. Bodyguard unajua anakuwa anajua vitu vingi sana. Bodyguard sasa akikaa unakaa naye muda karibia kila sehemu unakuwa naye. Ila tu sehemu nyeti ndo
Yaani kuna sehemu zile za watu tu ndo unakuwa naye bodyguard. Kwenye mambo yako binafsi Anajikataa.
anajikataa. Ila kama ukiwa ndani nini itakuwa unakaa huko sebuleni hata kule umesubiria.
Anajikataa, anarudi kabisa kwake naye pia.
Kwa mfano labda unataka kutoka kwamba baadaye ndo nataka tutoke saa 8 hivi, amko saa, anaweza kukaa hapa around tu mazingira ya pale pale.
Yani iko hivyo, si kazi pale. Kama Diamond anaenda kwa watu, ndo hapo anahitaji bodyguard. Sio kwamba eti mpaka nyumbani kwake anahitaji hasa bodyguard wa nini pale nyumbani kwake.
Sasa unalinda hata getini pale. Au getini ni wa getini.
Getini kuna mlinzi wake mwingine. Ndio maana hata yeye alikuwa anasema kwamba Zuchu nimekutambulisha sasa hivi wewe unaenda kwa star. Sio kwamba ile heshima ambayo ulikuwa nayo mpaka ulikuwa unasalimia mfungua geti, sasa hivi unampita kama umuoni.
Unavimba. Samahani kwa sijakuona.
Unavimba. Wakati zamani nilikuwa nakuona Zuchu unasalimia mpaka mfungua geti. Yes, heshima safi. Na ndo kwa hivyo mtu tu ukishapata vijisenti kidogo Hata mkubwa wako umsalimii.
unabadilika. Unaanza mambo. Mondi mambo. Hapo je sasa mambo. Umeshabadilika wewe mtoto wewe. Kawaida lakini watu wenye pesa bana.
Kwa sababu kwamba ni ambassador wa Asas jamani bwana. Kwa sababu kwamba no Mwarabu fighter ni balozi wa Asas jamani. Kwa sababu kwamba umbea utakuwa wewe. Kwa sababu kwamba hapana Sadala. Kwa sababu kwamba maisha bila hela ni sawa na magari bila mafuta. Kwa sababu kwamba alisema hahitaji bodyguard huyu vipi tena? Kwa sababu kwamba jamani Sadala kaleta shida mjini. Kwa sababu kwamba huyu si alisema hataki bodyguard. Kwa sababu kwamba na huyo si ndiye aliyewahi kusema kuwa hataki bodyguard. Kwa sababu kwamba ni balozi wa Asas huyo. Kwa sababu kwamba si alisema hataki bodyguard huyo. Akilindwa na Mungu inatosha. Na ni kweli imekuwaje tena leo? Kwa sababu kwamba huyu jamani na kampuni yake nao wanafanya kazi na mtu yoyote yule, msimuongeongee sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi Alikiba analindwa. Si alisema kwamba Mungu anatosha, vipi leo tena? Au Mungu wake kalala? Kwa sababu kwamba amemkimbia Mondi huyo. Kwa sababu kwamba hapana, Mwarabu Fighter ni balozi wa Asasi. Kwa hiyo hao wote wamekutana kwa kazi. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Wanasema kwamba Mwarabu Fighter yupo kwa ajili ya kuwa balozi wa Asasi na Alikiba pia wapo kwenye kushiriki tamasha la Asasi Iringa huko. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.